Sabasaba tunawakilisha Negro Mbavu hapa naongea. Double Number kama Double Number ni mtaa mimi ulionilea, mtaa niliotoka. Kwa hiyo ndo maana nazidi kuipushi sana Double Number kwa sababu ndo mtaa ulionilea mpaka leo mimi kufikia kuwa tua Negro Mbavu. Singida ni mwamko tu wa mashabiki bado mdogo, japokuwa wanajitahidi kwa sasa hivi, lakini bado mwamko mdogo. Kwa hiyo inabidi waongeze mwamko kuzidi kutusikiliza sasa hivi zaidi sisi wasanii wa Singida na kujua nini tunafanya na nini dream zetu, kwa sababu bila wao sisi si kitu. Bila wao sisi si kitu, wasanii wa Singida. Hiyo ni plan B. Kwenda Dar ni plan B kwa sababu mziki kama mziki mzuri popote pale unajiuza. Mziki mzuri unaweza ukavuma popote pale. Unaweza nikafanya kazi Singida lakini Dar ikasikika kama sisi tunavyowasikia wao wa Dar. Kwa hiyo mimi nafikiri tu ni kufanya kazi nzuri, wataupokea tu mziki. Video ile ni gharimu gharama ndefu kwenye kushoot, nafikiri nyimbo moja hivi inaitwa Katoto. Ya, hiyo ndo video iliyokuwa na budget kidogo kubwa kidogo. Mzee, hiyo mambo mimi sinaga, sijawahi kumvimbia mtu mimi. Mimi niko social sana yani, niko social sana, sijawahi kuvimba mzazi. Mimi sijawahi kuvimbiana na mtu. Labda yeye kama ananivimbia fresh, ila mimi sijawahi kumvimbia mtu. Amani, one man army, au sio? Mimi sijawahi kuwa jeshi, ila mimi na wanajeshi ambaye ni wanangu kutoka Double Number, Double Kamba, hao ndo wanangu, ndo wanajeshi wangu, ila mimi sio jeshi. Ngoma ambazo zimesambaa zaidi ziko kama ngoma 4, ila na ngoma zaidi ya 4, na ngoma nyingi sana, na stock ya ngoma nyingi sana. Kwa hiyo hizo 4 kidogo ndo zimesambaa ambazo zinapenya kwa sasa hivi, ndo zinasumbua mjini. Kuhusu swala la media, siwezi nikataja labda media ngapi zimefika au media ipi zilizofika ngoma zangu, lakini ngoma zangu mimi haziishi Singida tu. Najitahidi kuzipush katika mikoa mbalimbali, katika redio mbalimbali, ili kuweza kumfika mimi mbali na mashabiki wengine, kuzalisha mashabiki wengine nje ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ambayo naifanya, kupush tu ngoma kwenye mikoa mbalimbali na media mbalimbali, ila siwezi nikazitaja mimi. Bwana, kwa mara ya kwanza, video ya kwanza kabisa. Video ya kwanza nilihangaika sana. Nilihangaika sana. Studio, namshukuru Mungu, alhamdulillah, Bajo Meka,
Unagombea tumeshachaga, utapata silo kama hujasoma.
Bajo Mtumbadi, au sio?
Kipolo kachumbali huku kwetu shega, mixa makabari tushazoea.
Unafanya vizuri sana ndugu yangu, kwa sababu ndo mtu ambaye ananisimamia mimi kimuziki kwa upande wa maproducer wa Singida, ambaye ndo mtu ananitengenezea muziki wangu. Lakini kwa upande wa video production sikuwahi kuwa na labda management au mtu wa kunimanage. Kwa hiyo kuna changamoto nazizipata za capital, unajua. Hizo ndo ambazo changamoto kubwa sana nazokutana nazo katika kusukuma mzigo wangu. Sijawahi kuwa na mpenzi. Mimi sijawahi kufanya show sehemu yoyote. Ila nashukuru Mungu kwamba tokea nimeanza kazi ya sanaa, sanaa imenifanya niwe karibu sana na watu na watu kunifahamu zaidi. Kwa hiyo imenitanulia yale matawi ya kusema da, oya mwanangu we, na feli hapa, ananisaidia. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani kuwa social na watu. Kwa hiyo nafikiri hicho ndo kitu zaidi ambacho sanaa yangu mimi inanisaidia. Nafahamika na kila mtu yani. Mtu anafahamu yule ni fulani, anafanya issue fulani. Kwa hiyo nafikiri ndo kitu muhimu zaidi sana katika maisha haya, kwa sababu kila kitu kinapita, tunajua. Bwana, unajua kwanza mimi nimesoma electrical engineering, kwa hiyo nafikiri nafanya kazi za umeme, umeme wa majumbani, kila aina ya umeme unaojua wewe, mimi nafanya zile kazi. Kwa hiyo hiyo ni plan B au plan A tofauti na muziki. Naweza nikaita plan B au plan A tofauti na muziki. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinaniingizia mimi kipato. Muziki ninaofanya mimi nauamini ndio, kwa nini siuamini? Naamini kwa kile ninachokifanya, chochote kile ninachokifanya mimi nakiamini. Kwa sababu sina management, kwa hiyo mimi mwenyewe nafanya kazi zangu, kile kidogo ninachokipata mimi ndo Naweza kupushi mziki wangu. Mziki wangu mimi naupushi kwa sana sana katika social network, kwa sababu mzungu mchai katurahisisha mambo katika dunia kwenye kiganja. Kwa hiyo social network zote yani naweza kujaribu kupushi mziki wangu ili watu wa nje ya mkoa wa Singida wapate kuweza kunisikia. Kwa hiyo hizo ndo harakati kubwa nazozifanya, najipushi mwenyewe. Hiyo kitu mimi sijawahi kuzinguliwa wala kuchukuliwa tofauti, kwa sababu naaminika. Kwa mkwetu mimi naaminika kwa kile ninachokifanya. Kwa hiyo ni bless. Bless zote kutoka kwa wazazi wamenipa ili niendeleze mimi kufanya kile ninachokiamini kwamba mimi kitanitoa. Ndio maana naendelea kufanya. Mimi sijawahi kupata mkanganyiko wowote labda kutoka kwa maza au mzee. Changamoto mimi kwa mtaani kwangu mimi sina changamoto yoyote, kwa sababu kuna usemi mmoja anakuambia kwamba ukijikuta watu washajikutaga wakajiacha, au sio? Kuna watu wana mambo mazito lakini wamekaa wametulia. Kwa hiyo ukijikuta yani ese hutosaidika. Kwa hiyo yani mimi naishi social tu na washikaji fresh, yani kila mtu mwana mimi. Sije kumbagua mtu eti kwa sababu mimi msanii ama vipi. Hiyo kitu mimi sinaga mzee. I say kwa mashabiki zangu neno la mwisho kwamba Negro Mbavu hapa naongea kutoka Singida, au sio? Na kote mimi napatikana, wazidi kunipa support. Na pia napatikana katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza unaweza ukansearch YouTube kwa jina la Negro Mbavu, unaweza ukapata nyimbo zangu. Pia kama unataka contact na mimi unaweza ukanipata Instagram official Negro Mbavu, Facebook pia napatikana kwa Negro Mbavu Alfred. Kwa hiyo hizo ndo sehemu kuu tatu ambazo napatikana sana. Ukinikosa huku nitafute huku, ukinikosa huku nitafute huku, utakuwa umenipata sasa. Bwana, kwanza mahudi double number, au sio? Nakwambia mimi natoka double number, double saba, double samba, natukana kwanza kisha ndo navuka double mamba. Mtoto kanyia kambi mpaka leo hajachamba, nikiwa na shaka mbona nitanyuka double pamba. Wake wanachekesha uwezo wa katuni, siku hizi wanakesha Negro uwezo wa kunguni. Be silence kama huna uwezo wa kubuna, run town bushimeni kama dume la mbuni. So Singida wanauza Zanzibar, napita mitindo bila hata ganzi da, au sio?